Mabibi na mabwana, sio kila chakula unaweza ukala, sio kila nguo unaweza ukavaa. Mtu mwenye maono havai kila nguo. Kuna nguo za kwako, kuna nguo za mtu mwenye maono. Huwezi kubebana na nguo hivi. Unajua kuna watu wajinga kweli. Kila siku maisha yako ni interview kwa taarifa yako. Sio unakuja kusubiri siku ambayo unaitwa kwenye interview ndio unajaribu kuangalia navaa nguo za interview. Mimi mchungaji Kimaro unavyoniona hapa, kila siku ni interview kwangu. Kwa hiyo siku nikienda kwenye interview naenda hivyo hivyo. Kwa nini kila siku kuna watu wanaonipima katika maisha ya kwangu? Sasa wewe kama ni mpaka siku ya interview ndio unyoe ndevu, pole. Kama ni mpaka siku ya interview mama ndio uende saluni, pole. Sisi kwetu kila siku tuna interview. Na ma interview ndio ninyi hapo. Mchungaji leo katokeleza lakini kaja kishamba shamba. Kwani unafikiri hatuyapati? Tunayapata kibao, lakini ahimidiwe Jehova, sio kila nguo tunaweza tukazivaa. Wengine mnavaa vimini hapa, mnavaa vinguo vya aibu, mnavaa vinguo vya uchi. Haujabeba maono wewe. Tunakuona kama changudoa, tunakuona kama mtu usiye na maana. Haujabeba maono. Hakuna mwanaume atakayeoa binti ambaye amebeba kimini. Yes, angalau dogo unitie nguvu kidogo hapa, nipate pumzi, mpigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Hawa ni vijana sasa. Nyie wadada mlioko hapa wenye vimini, hawa ndio waume zenu hawa. Wameweka maombi kwenye boksi, hawataki mwenye kimini, wanamtaka mama anayevaa nguo za kitenge, nguo za Kiafrika, mwenye siketi ndefu. Huyo ndiye atakayeolewa. Unashangaa hauolewi, hauna maono. Wako wapi wanaume wangepiga makofi mengi? Wako wapi wamama wangepiga vigelegele?